Hawa ni kama ndugu wa eneo moja, hapana shaka mchezo utakuwa ni mzuri, kwa maana inawezekana pia ukawa na spirit kubwa. Unakwenda kuwakutanisha vijana wa Kundemba ambao hapana shaka mchezo utakuwa ni mzuri, kwa maana inawezekana pia ukawa na spirit kubwa. Unakwenda kuwakutanisha vijana wa Kundemba ambao mambo kwa msimu huu sio mazuri sana ukilinganisha na timu ya Malindi. Hapa maelekezo yao kwenye kuhakikisha kwamba sheria 17 za mchezo mpira wa miguu na kanuni zake pia zinafuatwa vizuri. Ameshapiga kipenga kuashiria kuanza dakika 45 za kwanza. Hii ni sauti ya Ahmed Mohamed. Huyo mpira vizuri, ameangalia wapi, ameupeleka mbele, hakuna mtu. Ismail piga kichwa, lakini Ismail ametenda madhambi na ni kwenye penalty. Miguu ya mtu mzima na kwenda kuwekwa hapa na yuko chini Abdul, na huyu ni Ali Umar Abdullah, assistant coach kwa upande wa timu ya Malindi. Abubakar Abu, asubuhi tu mapema tu ndio kwanza kunaanza kukucha, hisabu imewekwa vizuri, 1-0 yamegharimu timu ya Malindi.
Timu ya Kundemba wanapata bao la kuongoza lililofungwa Abubakar Ami Luis aliyevalia jezi nambari 16.
Unapata bao timu ya Kundemba. Abubakar Ame,
Malindi 0 Kundemba 1.
ukiwa ni msimu wake wa kwanza tu, 1-0, 1-0, Kundemba 1 Malindi 0. Oscar Nabuli amejaribu kuweka pasi mbele kule, lakini ameshaotea. Arnold Gaspar Mwingira kati anapewa pasi Nasir Mponda, Mponda Nyaka mlinda mlango moja kwa moja. Barnaba Kalo Mlomo ameitandaza ndani kule, Mponda, salale. Angalia nafasi ambayo ilitengenezwa na Barnaba Kalo, aliipapatua ile akalazimisha ndani, mpira ukamkuta Mponda, jaribu kuipenyeza pasi Omar Barnaba Kalo Mlomo, Kalo kosa nafasi ile. Angalia mpango kazi ulioanzishwa Barnaba Kalo Mlomo alikuwa ameshaingia kwenye kisanduku, nafasi ile pale Said Omari na Tepe. Head coach amekuwa akitoa maelekezo. Huyu ni mpira vizuri, Arnold Gaspar eka pasi ile imetandazwa tena, Ambrose ndani kule, Nasir paisha mpira Nasir Abubakar Ame bado Barnaba Kalo Mlomo, nafasi nzuri hapo Barnaba Kalo Mlomo upangua mlinda mlango ameonyaka mpira Abubakar Ame. Abu Luiz alikuwa anacheza cheza na shilingi chooni, anahisi Barnaba Kalo alifanya fanya roho. Angalia nafasi hiyo Barnaba Kalo ilikuwa ni nyepesi tu, alimwekea Said Omari na Tepe, lakini ndivyo hivyo tena, mpira ule ameshindwa kuutumbukiza kwenye kimea. Na hawa baadhi yao ni mashabiki wa timu ya Kundemba, lakini wengine pia ni mashabiki wa timu ya Malindi. Huku ingiza ndani, nafasi nzuri ile pale, shindwa kuitumia Nyaka mlinda mlango mpira. Mood Puta imetandazwa kwa Juma Lawrence. Juma Lawrence ingiza ndani refu ile pale, imekwenda nje. Na huyu ni shabiki wa timu ya Kundemba, amekuwa mkali. Mpona tena imewekwa mbele kule, lakini imekosa macho. Dakika 45 za kwanza, Mfaume Ali Nasur ambaye anakwenda nje ni Nasir Ramadhan Hassan ambaye alipata majeraha kipindi cha kwanza, na sasa anaingia Daud Suleiman Abdullah, mwamuzi wa kati.
Mabadiliko kwa upande wa Kundemba, Nasir Ramadhan Hassan anaenda benchi, nafasi yake inachukuliwa na Daudi Suleiman Abdallah aliyevalia jezi nambari 22.
Mfaume Ali Nasur amesharuhusu kuanza kwa boli hiyo, amejaribu kuilazimisha ndani kule. Mkinza imewekwa pembeni kule, Juma Lawrence moja tu, nafasi nzuri imekataliwa na Abu. Katikati kuna papatu papatu na napewa kadi ya njano Barnaba Kalo.
Yupo katika boli vizuri. Haya, nafasi nzuri hiyo. Ambrose kata Ambrose. Barnaba Kalo ametendewa madhambi nje ya 18. Mwamuzi anasema mpira uwekwe chini. Mponda paisha kule Said Omar Tepe ingizwa cross, lakini imekuwa kubwa bado. Mponda gonga kichwa, lakini hakuna mtu. Hawakuwa na utamaduni wa kuchukua mchezaji nje ya mtaa Malindi. Lakini pia mchezaji wa kwanza kuuzwa nje kwa timu hii ya Malindi alikuwa ni Mohamed Kasim bin Musa.
Dakika 60, mabadiliko kwa upande wa Kundemba, mchezaji.
Kuna kabumbu gongo pasi mbili tatu, ingizwa cross. Said Omar na Tepe kichwa chake kimekosa mwelekeo na ni goal kick. Imewekwa pasi ndani, imeingizwa ile na kwenda nje pia na ingia Juma Said Nesta, lakini pia ingiza cross, ameipangua mlinda mlango Kebali, boli ameipokea Fahim Ibrahim Ali katika nafasi nzuri. Daud anaambiwa tayari umeshaotea na anapewa kadi ya njano Daud. Ingizwa cross ndani kule, gonga kichwa lakini kimekosa mwelekeo na Daud, lakini cross yake imekosa mwelekeo na hakukuwa na mtu. Ametisha tisha vizuri kabisa, ameweka pass kwa Rashid, ingizo cross ndani kule, nafasi nzuri, shindwa kuitumia Suleiman. Ishara maamuzi ambayo anaonyesha hapa,
Mabadiliko kwa upande wa
au kama mtu aliyekula pilipili nyingi. Mashabiki nao wamekuwa kali kweli kweli.
nambari 12 Said Omar Abdallah anaenda benchi, nafasi yake inachukuliwa na Hassan Said Abdallah alivalia jezi nambari 13.
Hassan Said Abdullah. Haya Hassan, dakika zilizobakia bakia, anaambiwa nawe katupatie huduma yako, utaenda kuwekwa. Yamewekwa majero ndani kule, mlinda mlango ameonyaka mpira moja kwa moja kwa Abdul Hamid Juma. Daud amejaribu kupiga semi vole Arnold. Haya, imeingizwa kona ndani refu ile, lakini imekwenda kwenye mikono ya mlinda mlango na hakuna mtu ambaye amepelekea buguza buguza. Mkinza Mohamed Mosi ameingia ndani ya kisanduku kule. Mohamed Mosi, nafasi nzuri ile pale, bado Mohamed Mfupa gonga kichwa, lakini bado Patrick Juli kwenye defense. Patrick nyaka mlinda mlango moja kwa moja. Abdurrahman Ramia Abir, timu ya Kundemba limezidi kuwa salama. Angalia mpango mkakati huo uliowekwa. Wizara ya Mipango ilifanya kazi vizuri. Angalia ngoma ilikwenda kwenye deep freezer ikapozwa ile ikapoa. Lakini mpira ukaenda moja kwa moja kwenye eneo ambalo mlinda mlango alikuwa tayari ameshajitega vizuri. Abdurrahman Ramia Amir haikumpa tabu, basi akainyaka tu. Ngoma ilipigwa, kombora lilinyooka. Ingiza mkungu, gonga kichwa, lakini kimepapa juu. Benchi la ufundi inamwona Ali Khan Mkanga, mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Jang'ombe, lakini alitumikia pia timu hii ya Malindi. Kundemba na ametabasamu kwelikweli. Ingizwa ndani kule mrefu, lakini imekwenda kwenye mikono wa mlinda mlango, imewekwa moja ndani kule. Abdullah Yasin Kulandana ameondosha mpira tena, Abdul Hamid amuzia Arnold, ngoma itamalizwa, mdundo umetamatika na umemalizika.
Naam.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.